Zitakuwa bayana siri.
Hii mitumba, nguo za mitumba hizi, taulo za mitumba, mpaka boksa za mitumba zinazouzwa barabarani hizi kutoka Ulaya, nyingine unaziona zimekuwa chakafu. Swali, kama ingelikuwa sisi wa Afrika ndio tunawapelekea kule, wangenunua? Wangevaa? Wangevaa? Kwa nini? Si wangejua sisi ni nguo za nyani hizi? Si wanajua sisi ni asili yetu ni nyani? Lakini sisi angalia tunavyogombea, rafiki yangu, mtu akivaa utadhani kama imetoka dukani kiwandani. Sawa. Sasa subhanallah, ndugu zangu, pale katika mlima wa malaika, ule mlima rangi yake, nikuonyesheni ule mlima wake, huo mlima rangi yake ni uko vipi? Ule mlima malaika rangi yake hii hapa, rangi yake ni hii hapa, si njano, yani kama vile bizali bizali. Hapa natafuta rangi sioni hapa. Eneo lote malaika waliposhuka. Sasa katika ile milima sehemu ambapo waliposhuka, kuna sehemu ambapo walikuwa ni wengi sana, sababu wale malaika waliposhuka walikaa mlimani, Jibrili akawa chini anatoa amri, kikosi wanasubiri, piga, ua, wanasubiri amri tu. Sababu wakati mtume yupo pale Badri, kwa mbali alimuona mtu anakuja amevaa nguo nyeupe, anakuja kwa kasi na ana upanga unang'aa kama vile inatoa shoti ya umeme, kwa mbali, kuja kwa mbali. Baada ya kufika karibu, alipomtazama akamwambia, ana Jibril, mimi ni Jibril. Akamwambia kuna kikosi kinakuja huko, kuna watu wanakuja huko. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemletea malaika 5,000. Malaika 5,000 wamekuja kupigana kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika mwezi wa Ramadhani. Alafu mfahamu siku ile Waislamu wenzetu walikuwa wamefunga. Kwanza wametoka Madina, wapo ndani ya saumu, kilomita 155 unatembea na saumu. Mnasemaje Waislamu wenzangu? Panatembeleka na uchovu huu, vidonda vya tumbo, pressure, kisukari, sio kiuno, kizunguzungu kidogo, kiu ya maji kidogo, tupumzike kidogo kidogo. Kwa hali hii sisi ingelikuwa ndio wale, tungekuwa vipi? Na tusingeweza. Na wale Mungu ndio akasema rijalun, wanamume midume, radiyallahu anhu, Allah awe radhi nao masahaba wale. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ndugu zangu nisikilizeni vizuri. Mtume anasema la tasubbu ashabi, msithubutu kuwatukana masahaba wangu. La harfu nahi wa yaktadhi tahrim, yani ni haram kuwatukana masahaba wangu. Mtume akasema lau anna ahadakum, hata kama mmoja wenu nyinyi asiyekuwa sahaba, anfaqa mithla uhudi dhahaba, atatoa sadaka, ile sadaka ikafikia kuwa kubwa kama mlima wa Uhud, ma balagha mudda ahadihim, hawezi kufikia kibaba cha mmoja katika masahaba, wala nasifa wala nisfa wala nisfa, au nusu ya mema ya masahaba, huwezi kufikia. Usimtukane sahaba, usimseme vibaya sahaba, wamepoteza maisha. Kilomita 773 watu wanatembea katika mwaka wa 8, vita ya Mu'ta, wanakwenda Mu'ta ni mbali sana sana, Tabuku mbali sana. Imefikia kipindi hakuna hela ya matumizi ya mapambano, Warumi wanakuja wakajitokeza vidume wenye hela. Uthman akatoa ngamia 100 kama semitrela 100. Uthman akaongeza ngamia 200, semitrela 200, 300, 300. Uthman akatoa farasi 50, ina maana kama ni gari ndogo hizo 50. Bwana mkubwa huyo. Hebu fikiria huyu mtu alikuwa ni tajiri kiasi gani? Abu Bakar akaja na 5,000 dirham, hela nyingi mno. Abu Umar akaja na dirham 2,000.
Mtume akawauliza Umar, madha tarakta fi baitika, umeacha nini nyumbani? Maanake ile hela ni nyingi. Akaambia taraktu Allah wa rasula, akasema jitu binisfin wa taraktu binisfin, nimekuja na nusu na nimeacha nusu. Abu Bakar akasema taraktu Allah wa rasula, nimemwacha Mungu na mtume. Mabwana wakubwa hao. Akina mama wamevua bangili zao za dhahabu, bangili za dhahabu, mikufu ya dhahabu wamemwaga pale kwa ajili ya kwenda kupigana vita ya Tabuk. Tabuk, mimi na wewe tumefanya nini? Tumefanya nini leo? Naona akina mama hawapo leo duniani, wote wameshaondoka zao, wanakula bata, wako peponi. Radhiyallahu anhunna, radhiyallahu anhunna. Sasa hawa masahaba baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha msaada. Sasa angalia nini kilichotokea katika hilo. Tunakwenda katika hii vita sasa. Katika vita hii ya tarehe 17 ilikuwa ni siku ya Ijumaa kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, lakini ni sawa na tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 624. Masahaba walikuwa wangapi? Masahaba walikuwa 314. Walikuwa masahaba 314. Na malaika hao ambao ni 8,000, aliyekuwa kamanda wa kikosi cha malaika Jibril alayhi salam. Makureishi makafiri walikuwa 950. Walikuwa 950. Sasa baada ya kuwa wameanza kupigana vita, Mtume alikaa pahala kwenye kichanja, aliwekewa pale. Hii ni hadithi katika Sahihu Muslim. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, lamma kana yawm Badr, ilipokuwa siku ya vita ya Badr, nadhara Rasulullah ila al-mushrikin, Mtume aliwatazama washirikina, wa hum alfun, wakiwa ni 1000, wa ashabuhu 319, masahaba wake walikuwa takriban 319 au 314. Fastaqbala nabiyullah alqibla, Mtume alielekea qibla. Thumma madda yadayhi, akanyosha mikono hivi. Siku ya vita ya Badr asubuhi, siku ya Ijumaa, vita ya Badr. Faja'ala yahtifu birabbihi, akawa anambembeleza Mola wake. Yahtifu birabbihi, anaongea na Mola wake. Dua aliyoomba ni ipi? Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allahumma ati ma wa'adtani, Allahumma in tuhlik hadhihi al'isabata min ahli al-islam la tu'badu fil ard. Fama zala yahtifu birabbihi madda yadayhi mustaqbila alqibla hatta saqata rida'uhu an mankibaihi fa'atahu Abu Bakr فأخذ رداءه فألقاه على منكبيه ثم التزمه من ورائه وقال يا نبي الله كفاك مناشدتك ربك فإنه سينجز لك ما وعدك. فأنزل الله عز وجل إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Umar anasema ilipokuwa siku ya vita ya Badri, Mtume aliwatazama washirikina namna walivyokuwa wengi, wana nguvu, wana silaha, na akawatazama masahaba wake namna walivyokuwa wachache, akaelekea kibla, akamuomba Mwenyezi Mungu. Madha nastafidu min hadha, tunapata faida gani? Kwamba unapokuwa umezidiwa na mambo yako mazito yamekukaba sana, tawadha, sali raka mbili, nyosha mikono, omba ya Rab, ya Rab, ya Rab, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu. Ongea Kimatumbi, Kindengereko, Kichaga, Kinyamwezi, Kiingereza, Kichina, Kiha, ongea Kipogoro, ongea Kitaita, ongea sijui Kimakonde, ongea sijui lugha gani, ongea Kitumbatu, ongea Kidigo, we ongea tu, e Mulungu we, Mulungu we, e Mulungu we, Ongea imana yanje, ongea kia imana yanje, imana yanje. Wewe ongea tu, ongea tu. Mungu nimezidiwa, sema, nyosha mikono. Nyosha mikono. Sio unamwomba Mwenyezi Mungu, unaomba dua umeweka hapa. Wewe una shida. Unapokuwa unataka kupiga mzinga pahala, nenda kwa adabu. Sio unakwenda nenda na unamuomba Mwenyezi Mungu msaada. Yaani kuna watu wengine inapoomba dua utamkuta amin. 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 Sio dua hizi. Uwe serious. Ud'uni astajib lakum. Sasa Umar anasema Mtume akawa anaomba hii dua. Anasema thumma madda yadayhi, kisha akanyoosha mikono yake, fajaala yahtifu bi rabbih, akawa anaongea na Mola wake. Anasema dua yenyewe ni Allahumma, ewe Allah, anjiz li ma wa'adtani, Allah nikamilishie yale uliyoniahidi. Allahumma ati ma wa'adtani, Allah nipe yale ulioniahidi. Allahumma, ewe Allah, in tuhlik hadhihi al-isaba, ikiwa utaliangamiza kundi hili la masahaba hawa, min ahli al-islam, katika hawa Waislam, la tu'badu fil ardi, hutoabudiwa tena Allah. Ina maana wale walipoteza maisha yao kwa sababu sisi tupate kusema la ilaha illa Allah. Kweli si kweli? Naam, si ndivyo? Si hadithi Sahih Muslim, wamepoteza maisha yao. Mimi na wewe leo si ndio tunajua hata kuvaa kanzu, si ndio tunajua hata kustanji? Hawa si wamepoteza maisha yao kwa sababu ya mimi na wewe. Sawa. Mtume Umar anasema fama zala yahtifu bi rabbihi, Mtume akaendelea kumbembeleza Mola wake, madda yadai, hali amenyoosha mikono yake, mustaqbil alqibla, ameelekea qibla, hatta saqata ridau, mpaka Mtume kilemba chake alikuwa na kilemba begani kama kile alichovaa pale kijana wangu pale, mpaka kilemba chake kikadondoka huku begani. Fa atahu Abu Bakar, akaja Abu Bakar kwa nyuma, fa akhadha ridaahu, akamchukua kile kilemba chake, fa alqahu ala mankibai, akakirudisha mabegani yake, mabegani mwake Mtume. Thumma altazamahu min waraihi, kisha akamkumbatia Mtume kwa nyuma hivi, akamwambia ya nabii Allah, ewe Mtume wa Allah, kafaka munashadatuka rabbaka, inatosha kumbembeleza Mola wako, fa innahu sayunjizu laka ma wa'adaka, hakika Allah atakutekelezea yale aliyokuahidi. Ikashuka aya ya 9 katika Suratul Anfal, idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni mlipokuwa mnamuomba msaada Mola wenu, fastajaba lakum, akakuitikieni akakujibuni, anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin, kwamba nitakupeni msaada wa nyongeza wa malaika 1000 watakaokuja kwa mtiririko. Vita ya Badr. Ndugu zangu katika imani, subhanallah, hivi sasa Badri, wenyeji wa Badri pale makabila mawili nayo yakumbuka. Kabila la kwanza linaloishi pale Banu Harb. Banu Harb, si tunasema Harubu, Harubu, Banu Harb. Kabila la pili Banu Subhi, Banu Subhi. Haya ni makabila mawili mashuhuri pale, makabila mawili mashuhuri pale. Kama ukienda Rufiji kuna makabila mengine, lakini kabila mashuhuri pale ni nani? Wandenge. Sheikh Muhammad Ali Lititumwike rahimahullah, mzee wangu, shekhe wangu, alinipa makazi ya kukaa nyumbani pale madrasa ili nipate kusoma Haramain. Toa mchango mkubwa mno katika kusoma kwangu Haramain. Wakati Haramain inaanza hapa Kinondoni, makao makuu BAKWATA, tulikuwa tunaingia baada ya salati dhuhuri, wakati huo walimu wote ni wa Sudani. Alafu baadaye tukahamia hapa Mnazi Mmoja hapa, ambapo ndipo kulikuwa kuna mabasi ya kwenda mikoani hapo. Sawa, tukawa pale, kuna nyumba ilikuwa inaitwa Anjuman pale, kwa hiyo ndio tukawa tunasoma pale. Sasa mimi nilikuwa nakaa kwa Sheikh Muhammad Ali Tutumwike pale Madrasat Al-Mu'min. Sasa ni mzee alikuwa anapenda utani sana, ambia Allah, Sheikh Rashid akitajwa mdengereko lazima uwe na adabu wewe. Wale sio mdengereko wale, Allah, kuwa na adabu.
Wale ni Wandengestan, wakitaja sema Wandengestan radhiyallahu anhu, sio Warufiji wale. Wale wametoka na Harun al-Rashid, wametoka Iraq huko. Ala, wasikia, rahimahullah, rahimahullah, rahimahullah. Sasa Badri, kabila la kwanza wanaoishi pale ni Harbu, Harbu vita. Kabila la pili Banu Subhi, Banu Subhi, watoto wa asubuhi ama watoto wa mapema. Ndugu zangu, kuna majina, ndio maana Waarabu wameweka principle, qaida, al-asma'u la tu'allalu, majina yasitafute maana. E bana, nasikia wanakuita Mbechile. Kwa nini babu yako nani? Mbechile. Mbechile maana yake nini? Anaitwa Mbechile babu yake. Wewe usitaki kujua anaitwa Mbechile. Sheikh, nasikia unaitwa Rusaganya. Ndiyo, mimi Hashim Ahmad Rusaganya. Hivi Rusaganya maana yake nini? Hayakuhusu.